Sisi kama jamii tumechezewa, tumechekwa, tumefanyiwa madhambi na watu wengi. Hata wale tumesaidia ndio sasa wanatuchezea. Wale ndugu zetu ndio wananunuliwa sasa kama kuku kwa soko na kwenda kusema maneno yasiyoeleweka. Tumekuja hapa na Musalia kuwaambia kama ndugu zenu, kama watoto wenu, kama mababa zenu, tumefanya uamuzi kuchagua rafiki ambaye tunaweza kutembea na yeye kumaliza hii safari. Mnakubali? Wakati tulikuwa Bomas, Musalia akisema analeta tetemeko la ardhi, wengine walifikiri tetemeko itavunja manyumba makubwa makubwa. Hapana, tetemeko ilikuwa inavunja mioyo nyepesi nyepesi katika siasa ya Kenya, na wengi tumeona wametoroka. Sisi tunataka kusema kama jamii, kutoka kule Tiriki mpaka kule kwa Wabukusu, tuko kitu kimoja. Hakuna yule ataanguka kando. Ukinunua mbunge, hujanunua wananchi. Na mzee Atwoli anazeeka vibaya. Kwa jamii ya Mulembe, mzee rika yake ni wa kushauri watu, sio kuchukua pesa ya serikali na kununua watu na kutusi watu na kusema maneno isiyowezekana. Musalia, nimekuambia vile nilikwambia Bomas, usiwajibu. That beneath your dignity. If you start talking to Atwoli and answering him, you are reducing yourself to his level. Ignore him completely because he is a barking dog that is going to do nothing. Sasa wakati imefika mtu wa Mulembe kureclaim heshima yake. Wakati imefika mtu ya Mulembe kutokuwa mfanyakazi wa jirani. Sisi tunataka uhusiano wa maana, uhusiano wa heshima, uhusiano ambao utaleta manufaa kwa kila mtu. Tangu Raila asalimiane na Rais Uhuru Kenyatta, hiyo handshake, ni Mluhya gani amepewa nafasi akachagua akaweka kwa serikali? Ni Mluhya gani amependekeza kuwa ambassador Kenya hii? Ni barabara gani amekuja hapa kuzindua Western? Ni mradi gani wa maji amekuja kuzindua Western? Si bahari ya Lake Victoria inafika Port Victoria na sio Port Western? Mumemuona huko kujenga port? Amejenga wapi? Kwake. Leo Mluhya amefunguka macho. Na ndugu yetu Raila, tunakuambia yale tulikufanyia roho safi ukae nayo. Leave us alone. We have taken our decision. It was conscious, it was open, well thought, in broad daylight, and we have moved on. You also move on with your newfound friends. Thank you.